Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Singida Fountain Gate umetamatika salama katika dimba la CCM Kirumba pale Mwanza, huku Yanga akibuka na ushindi mnono akituma salamu kwa wekundu wa Msimbazi. Kumbukwe mchezo unaofuata hapa ni dabi ya Kariakoo Aprili 20 mwaka huu. Yanga kupata ushindi mnono katika dimba hili kunaifanya ipate confidence zaidi kuelekea katika mchezo huo muhimu wa dabi ya Kariakoo. Simba ambao wamekuwa wakipata matokeo mabovu kwa michezo walioicheza kwa siku za hivi karibuni, wametumiwa salamu kwamba tumejiandaa vizuri na sasa tunaenda kuhakikisha tunawafunga tena katika dabi ya Kariakoo. Afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally, yeye alisema kuwa timu yake ipo vizuri, lakini pia wamejiandaa vyema baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Ihefu katika uwanja wa Liti na kupoteza pointi tatu muhimu na kuambulia alama moja pekee. Ahmed Ally alisema kwamba bado wana nafasi ya kutetea, bado wana nafasi ya kupata ubingwa, bado wana nafasi ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo mchezo inayofuata watatakiwa washinde michezo yote pasipo kupoteza, na mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Simba ambao unafuata, yeye anasema huo mchezo lazima wafunge, hawawezi kukubali kufungwa mara mbili. Lakini pia Ahmed Ally amegusia kiwango cha Dar es Salaam Young Africa kilichoonyeshwa leo katika dimba la CCM Kirumba, akidai vijana wamecheza vyema, Yanga wana quality, Yanga wapo vizuri, hivyo kuna kazi ngumu Aprili 20. Licha ya kufanya vyema, lakini wao wamejiandaa, hivyo hawaogopi kitu chochote kuelekea katika mchezo huo. Kumbuke ni mchezo muhimu, hivyo Simba endapo akipoteza mchezo huo, basi anakuwa hatarini kwa kukosa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Ahmed Ally anaendelea kukazia kwamba nafasi bado ipo, nafasi bado ipo, bado mechi ni nyingi, lakini pia kubwa zaidi ni kumfunga Dar es Salaam Young Africa. Je, wataweza na quality ambayo Yanga wanayo hivi sasa? Tuandikie kwenye upande wa comment nini hasa wakifanye kuelekea katika mchezo huo. Yanga wanatisha kweli kweli, tumemwona Guede yeye akifunga mabao mawili katika mchezo wa leo. Guede ameng'aa kweli kweli katika mchezo wa leo, lakini pia Stephane Aziz Ki akipiga msumari wa tatu. Hivyo Yanga wanatuma salamu kwa Simba kwamba mnaenda kuumia, mjiandae vyema. Simba imekuwa kiwango kibovu, hivyo wana kazi ya kufanya. Nini maoni yako juu ya hiki kiwango cha Dar es Salaam Young Africa wanachokionyesha kwa mchezo ya hivi karibuni? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.